The playlist.
Yes, I got Papa Jones OG Khaligraph Jones kutoka 25 Flow Nairobi, Kenya. Tunapiga naye mastori kibao, yuko live kwenye show la Kibabe The Playlist, na mimi ni the MVP Half Man of Amazing LilOmmy, you already know. Na of course kuna vitu kibao sana ambavyo tayari umeshavifahamu kutoka kwa Papa Jones na lile kolabo lake kubwa la Jigga Jay-Z na zingine kibao atakuchana ya. Papa Jones, nataka kuelewa what was on your mind and was it true kwenye ile video ya umefanya na Rider, yeah?
Yeah.
I mean, Rider na Petra, si ndio?
Yeah.
Kuna ile teaser ambayo uliwahi kuipost kwenye akaunti yako ya Instagram alafu ukasema like we are serving raw, we ain't cooking ish, facts only. Alafu ile ni ulikuwa kama unakula nyama mbichi. Ilikuwa ni nyama mbichi ile, and what was on your mind?
Just like I said, when you asked me about, or when I told you about my concept for the videos that I do, mimi ni napenda kukuwa creative na pia sitaki tu kukuwa the ule wa kawaida, yani unajua.
The ordinary.
So tulikuwa tunafanya video ya Rider. Tulikuja na idea. Ukiona video venye inaanza inakaa kuna mtu anachinjwa pale, alafu video ikiendelea unaona pale kuna nyama ikawekwa kwa sinia.
Yeah. Yeah.
Now people are actually having tunakula. Just like I said, ni kukuwa creative manze, na ilibidi hiyo nyama ilibidi tumeikula, yani sababu yani you have to do what you have to do in this game, unajua.
Yeah.
Kama kuna message unataka ku lazima ufanye ile kitu inabidi umefanya, na hiyo ndio kitu ilifanyika hapo yani.
Kudeliver.
And watu nimefanya interviews kadhaa sana wananiuliza, oh, so how did you feel when you was eating that raw meat? Afanya kwambia watu it's not as bad as it looks. Yani si mbaya hivyo venye inakaa, yani unaweza kama mimi ni OG na nilidishi, so ko tu sawa yani.
Oh yeah. Na ile ya kuwepo kwenye casket kwenye video ya mazishi ile ya ni jeneza ile na kwenye moja kati ya show ilitoka nayo pia ile.
No.
Wasn't haukuwa scared?
Kwa nini? Sababu ya jeneza.
The playlist.
Aha, jeneza haifai kustua mtu.
Ile coffin, yeah.
Haifai kushtua mtu.
OG.
Utastuka aje? Unajua watu Afrika wanasema ati hey, wewe unataka kukufa na kwa maana unajiweka kwa jeneza, yani hiyo unaita kifo.
Kifo, yeah.
But kwani ni watu wangapi tunajua wamekufa na wako wamewekwa kwa jeneza before? Unaona?
Yeah.
So hizo ni superstition tu, nini nini nini. Si hata movie watu wana act.
Oh yeah.
So hakuna kitu.
Yeah, Papa Jones, nataka kusikia kutoka kwako. Like last year kulikuwa kuna hali ya hewa haikuwa nzuri kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye brand yako ya Papa Jones. Again umeniambia muonekano wa OG na nini, lakini ilivyokuwa imetoka ile toa tint ikaonekana kama umebleach hivi kidogo, la kama umejichubua na nini, alafu ikaonekana imeleta picha mbaya kwa baadhi ya watu, like kama hawakutegemea kitendo kama hicho. Did you do that kweli?
Unajua usually nikifanya interview alafu mtu aniulize swali kama hiyo, unafaa kuwa tayari ukiniona hivi uniambie yenyewe huyu mtu anaonekana vipi yani, lakini sasa venye unaniona buda, si ni hivi hivi tu yani, ndo venye nimekuanga ever since.
Anaonekana vipi? Na kuona Buddha.
Unajua,
So was that a Photoshop something au ni nini?
let me tell you something. Na today ndaisema venye hii kitu inakuanga. I come from a country where people are so unajua, especially to these new age wasanii hawa new age wale wametokea juzi, watu wako kuna kale ka wivu na kuna kale ka yani kuna kale tu kachuki kandani ndani yani. Mimi mse kama Khaligraph Jones, my music has been non-debatable. Talent yangu ya kufanya ngoma, hakuna mtu ameshaisimama akasema oh, huyu hajui kurap, huyu nini.
I agree.
Unaona, watatafuta kitu fulani yani ili waitumie waseme oh, unaona.
I agree. Could damage.
So tulipokuwa pale tunafanya interview kwa television, normally the way I usually dress, mi ukiniona na kuanga niko na hat, I have them shades on nini, but the way I went there on that particular interview, utaniona nilikuwa nimekaa very different because of how I dressed, kwa nimevaa koti, suti, nini, na watu pia wako wameniona in that way, unajua.
Yeah. Yeah. Yeah.
So umefanya kidogo, umeenda ukafanya watu kuna kuona watu make up, they make up your face, you look clean and stuff. But then when we do the interview, unajua ile video ile interview pale ukiangalia, it's not the same video that was being aired live on television.
Sio raw.
Hiyo alichukua immediately after the interview, alichukua akaenda wakafanya color grading. Of course kulikuanga na depending pia na ile lighting ya ile area, na kuseme kidogo ama kuguza kama mimi ni OG, mimi sijaiguza hizo sura, sijui ma makeup. Sasa hiyo siku umeguzwa makeup kidogo, wale watu wakaenda wakafanya hizo color grading zao. So video ikitoka inakaa ni kama, hey, kwani Jones, hey, is vipi tena, unajua?
VP. Yeah.
But so watu walikuwa na juu mimi niliingia industry yetu na kichwa ngumu. Industry yetu ya Kenya mimi niliingia na kichwa ngumu. Mimi hakuna mtu anaweza kuniambia kitu huko hivyo, unaona?
Yeah.
So watu wakaona bas, sasa hii ndio tutatumia kumleta nayo chini. Little did they know that hiyo that was the best thing that ever happened to me, because after hiyo
Ikatoka na ngoma tu atindi.
ikatoka na ngoma na ikatoka na brand, yani na hiyo hata hizo ndo zilileta hizo Makok Studio na manini nini nini.
Oh yeah, ukasafiri nayo.
Yeah, man.
Anyways, since you are in Tanzania, Papa Jones, sitaki kukuuliza issue ya Octopizzo kwa sababu mimi na tulishafanyaga interview way back before ukaniambia kuhusiana na Octopizzo, lakini pia uliniambia AY ni moja kati ya mtu ambaye unatamani ufanye naye kitu.
Yeah.
Since you are in Tanzania, labda mmepiga story or something.
The funny thing is that me and AY have never had a conversation. Sijaimwongelesha bado. And I think at that point when you asked me that, or rather when I say that, ilikuwa ni is cause AY pia ni moja wa pioneers, not only in East, not only in Tanzania, but just East Africa, yani unajua.
Yeah.
Juu AY akienda huko nje, akienda kufanya ngoma na kina Sean Kingston ama nini, watamuuliza umetoka wapi, watajua ni Mwafrika yani, unaona. So na kama alikuwa pioneer, amekuwa pioneer kwa African music, especially East African music. So nikisema hivyo ni kwa sababu nilikuwa naheshimu hiyo fact yani.
Yeah.
But we've never talked. Sijai kumfikia. But hopefully it happens pia naye yani, but bado yani we don't talk yani, yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yes. Anything you wanna share, Papa Jones? Tumeongea nadhani vitu vingi.
Yeah.
Mchongo gani ambao umekuleta Bongo na kitu gani watu wasikilizie kutoka kwako?
Now, je, sasa wacha sasa niseme kwa nini niko hapa hivi.
Yeah.
First of all, acha niseme nataka kushukuru Wanene Entertainment kunileta huku. Hao ndio wamefanya saizi tunafanya mpaka hii interview yani.
Yeah, they made it happen.
They made it happen for me to be here today. Big up Dash. Dash amenileta huku, Dash best yangu sana. Reason tuko huku is because leo tume drop ngoma mi na Young Killer inaitwa Shots, tayari iko on YouTube. And today it's also Young Killer's birthday na tutakuwa tunaisherehekea pamoja yani. Young Killer ndugu yangu, nikasema acha nikuje tusherehekee pamoja cause pia ni msanii mmoja wapo wale na respect sana sana sana. So today tutakuwa tuna happen pale Club Next Door yani maze, tukisherehekea birthday ya Young Killer, mimi Khaligraph Jones, Young Killer, na pia tuwezi forget yani, without forgetting the main man pia Chin Bees yani manze jo, Bees, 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 Bees gang, Bees, Bees manze. So tutakuwa huko ndani sisi wote manze, tukiwakilisha tu yani, so unajua venye tunafanya.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah, kizazi sana. Thanks for your time, Papa Jones. I know this not your first time kuja hapa na haitokuwa your last time kudondoka hapa, yeah?
G. Ndio hivyo sasa.
Yeah. Guys, asante kwa kusikiliza kuanzia time ile mpaka time ya bashara kwa DJ D Slash, Allen Dona the producer, mimi ni the MVP, Half Man of Amazing LilOmmy.
The playlist.